Moja ya ishu ambayo inaenda viral hadi sasa ni ishu ya kuvuja kwa voice call ya Niffa na mfanyakazi wake. Yalikuwa ni maongezi ya kawaida tu kuhusu biashara kati ya mfanyakazi na bosi, ila ghafla walipishana kauli na bosi kuanza kumtukana mfanyakazi matusi ya nguoni. Na baada ya majibizano na voice call hizo, haikujulikana ni nani amemtumia Mange Kimambi voice call, na call hizo akaziposti Mange Kimambi katika mitandao yake ya kijamii. Niffa akaona hilo na ndipo akaanza kumshtumu mfanyakazi wake amemtumia Mange Kimambi voice call hizo. Japo inaelezeka binti huyo hadi sasa ameachishwa kazi, na hii ni moja ya video ya binti huyo akielezea ukweli wake kumuhusu bosi wake Niffa. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo, ila video hiyo ya binti huyo nimekuwekea hapa, unaweza ukaitazama. So nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba subscribe ili uwe karibu na sisi. Karibu, tizama video hii.
Ningezituma kweli, ningetuma na message kabisa, ni iwe tumefunga mjadala. Iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwako, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri Niffa, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia. Watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffa, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati. Akati hakuna siku nimeumia kama leo. Hakuna siku nimeumia kama leo, Niffa. Hakuna siku. Hakuna siku nimeumia kama leo mimi. Hakuna. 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 Unasema mimi natafuta kiki. Mimi natafuta kiki. Huyo Mange Kimambi aje hata leo anionyeshe hiyo namba iliyomtumia. Sijui hizo voice, sijui nini nini. Wakati unatukana, unanitukana matusi ya nguoni, wateja walikuwepo. Kuanzia mwanzo wateja walikuwepo. Una hakika gani kwamba wale wateja hawakunaniliu, hawakurekodi? Una hakika gani? Una hakika gani kwamba wale wateja hawakukurekodi wewe?